Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu subhanahu wa ta'ala wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Faman yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma 'ala al-'arshi istawa. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa 'azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Istafahu Allahu ta'ala an yakuna khayra ar-rusuli wal anbiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-kurama al-fudala al-atqiya. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'di, fa ya ibadallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi na vyote viliomo baina yake. Mwenyezi Mungu ambaye kwa hekima kubwa amemuumba mwanadamu iwe awe khalifa katika ardhi. Sala na salamu zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake, masahaba wake na wote waliotangulia katika njia iliyonyoka mbele ya haki Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ametutaka tumshukuru na ametuahidi kwamba tukimshukuru basi hizi neema alizotujalia Mwenyezi Mungu atatuzidishia. Katika surati Ibrahim Mungu anasema, wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la zidannakum, iwapo mtanishukuru basi nitakuzidishieni hizo neema ambazo mnanishukuru. Lakini akatupa tahadhari kwamba wala in kafartum, iwapo mtazikufuru neema zangu, fa inna adhabi la shadid, basi mjue kwamba adhabu yangu ni kali sana. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie neema na atuwezeshe kuzishukuru na asitujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wananeemeshwa na Mwenyezi Mungu ikawa hamshukuru. Tunaanza leo na aya ambayo tuliipita jana, lakini tunafanya murajaa wa haraka haraka ili tuunganishe vizuri mbele tunapokwenda. Aya tuliyoanza nayo hii bado tuko katika aya za vita. Mwenyezi Mungu anasema, fa imma tasqafannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Fa imma tasqafannahum fil harbi, ama iwapo mtawakuta au makafiri katika vita, basi fasharrid bihim, wakimbizeni. Fasharrid bihim, wakimbizeni. Man khalfahum, na wale wataokuwa nyuma yao. Makafiri mnawakimbiza na watakaokuwa nyuma yao kwa kuwasapoti na vinginevyo, basi wote hawa wakimbizeni. La'allahum yadhakkarun, kwa kule kukimbizwa kwao huenda wakakumbuka. Huku anakimbia, huku anajiuliza, iweje sisi wengi, iweje sisi tuna jeshi kubwa, iweje tuna silaha nyingi, lakini wanatushinda. Hapo ndio ambapo itapelekea wao kukumbuka, la'allahum yadhakkarun. Aya mbele Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan, ama iwapo utaogopea khiana kwa kaumu yoyote ile, kama utakuwa una hofu juu ya kufanyiwa khiana na kaumu yoyote ile, Mwenyezi Mungu anampa maelekezo mtume wake, anaambia fanbidh ilaihim, fanbidh ilaihim ala sawa. Tafsiri sahihi kabisa baada ya kuipekua, ndio maana nikaona hii tuirejee leo. Fanbidh ilaihim, basi watupie wao hiyo amana yao, ala sawa, kwa usawa kabisa. Kaumu inataka kukufanyia khiana, hali ya kuwa mlikuwa na miadi idha ahadtum, pale mlipowekeana miadi pale, ukagundua kwamba hawa wanataka kuleta khiana, basi fanbidh ilaihim, watupie wao khiana hiyo. Na katika sherhe wamesema uwe muwazi ya Rasulullah, uambie Makureshi, usifiche, uambie makafiri kwamba tumo katika ahadi mimi na nyinyi, lakini nyinyi mnaelekea mnataka kufanya khiana, basi mimi natupa kwenu hiyo ahadi tuliowekeana, na kwamba mimi na nyinyi sasa hakuna ahadi tena, kila mmoja kivyake vyake. Pamoja na aya hii, mnakumbuka vizuri visa tulivyotoa kuonyesha jinsi gani ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwangalifu, alikuwa mkweli katika kuchunga yale ambayo ameahidiana na makafiri. Kumbukeni katika mkataba wa Hudaybiyah tumeuzungumza mara nyingi, Mtume alikuwa anachunga sana kuto kuuvunja mkataba ule, lakini ikaja kagundulika baadaye kwamba kumbe wenzake walikuwa na khiana, kumbe wenzao wale ambao sio Waislamu walikuwa wanafanya khiana. Kwa hivyo hapa anapewa amri Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hayo ambayo mmeahidiana, fanbidh ilaihim ala sawa, watupie wao amana yao ambayo mlikubaliana kwa usawa kabisa. Inna Allaha la yuhibbul khainin, hakika Mwenyezi Mungu siku zote hawapendi wale wenye kufanya khiana. Wanaofanya khiana, watu wawili wana jambo lao, mmoja akamkhini mwenziwe. Kikundi fulani cha watu wana jambo lao, mmoja au wawili wakafanya khiana kupata kudhulumu wenzao, au pengine kikundi kwa kikundi, hata pengine kwenye nchi na nchi. Watu mko katika kauli moja, wakatokezea watu wakawa wanaenda kinyume na vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia. Hiyo ni khiana vile vile. Kwa hivyo kibwagizo, inna Allaha la yuhibbul khainin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wale wanaofanya khiana. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Aya hii ni muhimu sana, inaelezea juu ya dhana ambao walikuwa nayo wale makafiri kwamba wao wamemtangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako well advanced. Mwenyezi Mungu hawawezi kwa lolote lile, pengine kwa teknolojia wakati huo au teknolojia wakati huu. Maanake aya hii bado ni valid, bado inaweza kutumika. Makafiri wa zama hizi wanaweza kudhania kwamba wao wamemshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na uvumbuzi ambao wanagundua mambo ya teknolojia na kadhalika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaonya kwamba wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, wala wasidhanie wale ambao wamekufuru, wasidhanie kwamba sabaqu, wamemtangulia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kwamba hatawapata tena. Katika tafsiri moja kwamba wametangulia wanakimbia, Mungu hatawapata. Hiyo ni tafsiri moja. Lakini tafsiri nyingine am ni kwamba Wamemtangulia Mwenyezi Mungu kwamba wao wako wazuri zaidi katika mambo mbalimbali. Kwa hivyo wasidhanie hivyo kwamba eti wao wako mbele kwa kila kitu kuliko Mwenyezi Mungu. Basi Mungu anahakikisha kwamba innahum la yu'jizun, hakika ya wao hawatomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote lile. Kama eti wanajidai wana mbio, wametangulia mbele, basi Mwenyezi Mungu hajashindwa. Na kama wanadhania wametangulia kwa mambo ya teknolojia, mambo ya uvumbuzi na kadhalika, vile vile bado hawajamshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wafasiri wa kileo wanazungumzia juu ya uvumbuzi mkubwa ambao mwanadamu anakwenda nao katika siku za karibuni, lakini wanasahau kwamba Mwenyezi Mungu amechallenge kwamba wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa chochote nyinyi katika ujuzi isipokuwa ni chembe ndogo sana. Kwa hivyo hiki ambacho wanadamu wanapambana nacho katika kuonyesha ujuzi wao, uvumbuzi, basi wajue bado si lolote, si chochote. Qurani imewatangulia zaidi kuliko kile ambacho wanakijua wao hivi sasa, na mengi ambayo hivi leo yanavumbuliwa tayari hayo Qurani imeshayafumbua. Juzi nimekuta kisa kimetokea Misri ambacho kinahusiana na somo letu. Bwana mmoja mgonjwa, hili ni tukio sahihi kabisa. Fadhahaba ila ihda almustashfayati fi Masri, akenda katika moja ya hospitali za Misri. Faltaqa bitabib, akakutana na daktari. Yule daktari anamwambia tatizo lako nini? Nasikia maumivu ndani katika tumbo kuna kadhalika. Daktari akamwambia itabidi nikufanyie uchunguzi zaidi. Basi dokta katika uchunguzi wake, faqala lahu, akamwambia yule kwamba yajibu alaika an tuqama alamaliya, ni lazima kwako wewe operation ifanyike, matatizo yako makubwa sana. Kwa bahati mbaya sana ilikuwa Ramadhani ipo karibu, pengine siku moja au mbili. Yule bwana akaona akifanya operation Ramadhani itampita. Jamani, tumeelewana? Kwa hivyo akaona afanyaje? Akamwambia, sikiliza dokta, nakubaliana na wewe operation, lakini naomba nimalize kufunga Ramadhani, basi nikimaliza mimi nitakuja. Akaambia, anta wa qauluk, wewe na kauli yako au maamuzi yako ambayo umeshayaamua. Yule bwana fadakhala fi shahri Ramadhan almubarak fabadaa yasum, akaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na akawa anafunga. Fastakmala Ramadhan, akamaliza mwezi wa Ramadhani. Farajaa ila tabibi, akarudi tena kwa yule daktari wake. Lakini dokta akatumia miko ya kidaktari kwamba hawezi kumfanyia operation kama ambavyo aliahidi mwanzo, ila lazima kwanza amkague tena, ajue je, yale maradhi yameongezeka kiasi gani au yamepungua kiasi gani, au mgonjwa wake yukoje. Basi falamma iktashafahu, alipomtafiti, alipomkagua, kumcheki yule bwana maradhi yake, fawajadahu sahihan, akamkuta yuko mzuri kabisa, sahihan, yuko vema. Daktari hakuamini, yani kakuta yale maradhi ambayo yalihitaji operation hayamo tena. Dokta hakuamini, akaanza labda miwani yangu haioni vizuri, labda vipimo vangu haviendi vizuri. Kahangaika kweli, ndio huyu huyu wewe ndio yule ambaye ulikuja? Akamwambia naam, ndio mimi. Haiwezekani. Kwa nini? Daktari anamuuliza huyu mgonjwa wake, aya tabibu alladhi iltaqaitahu min ba'di, Wewe ulikutana na daktari gani aliyekuwa bora zaidi kuliko mimi ambaye umekutana naye baada ya kuondoka kwangu mimi hapa? Mgonjwa anashangaa, anasema ma ittaqaitu bi ayi tabib, mimi sijakutana na mgonjwa yoyote yule, sijakutana daktari yoyote, sijakutana naye. Anaambia la yumkin, haiwezekani. Anaambia ndio hivyo. Kwa nini daktari? Anasema nimegundua kwamba huna maradhi hata kidogo, umepona. Basi yule akasema bwana, nimekutana na daktari. Daktari gani? Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana eh? Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika moja hadithi yake, sumu, malizeni hadithi, sumu, fungeni mpate afya, fungeni mpate swiha. Tumeelewana eh? Kwa hivyo anasema mimi nimefunga mwezi wa Ramadhani na kweli Ramadhani imenitibu maradhi yangu. Daktari yule alikuwa yuko Misri lakini hakuwa Muislamu, lakini kutokana na tukio hilo fanataka bishahadatain, akatamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Tuko pamoja jamani? Tunarudi kwenye somo letu kwamba makafiri wasidhanie kwamba wao ni well advanced kuliko Mwenyezi Mungu, kuliko Uislamu, kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mifano kama hii ni mingi. Siku zote nimesema kwamba wakati tuko chuoni, mwaka wa mwisho wa masomo, tukawa tunapelekwa laboratory, maabara, kuona jinsi gani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyo za kweli. Wale wanazifanyia uchunguzi makafir wanaona hili ni kweli, amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wasidhanie kwamba wao wametangulia, sabaku innahum la yu'jizun, hawawezi kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ya hadithi ambayo tumeiona wamerekodi wale kwamba idha dakhala dhubabu fi sharabi ahadikum, nzi anapoingia kwenye kinywaji cha mmoja wenu, basi wewe mwenye kinywaji chako usibwage juisi yako, usibwage chai yako, usibwage uji wako, falyaghmisu, umtose yule. Hiyo umepiga picha na unaona kumbe nzi anapotua kwenye chakula, kwenye kinywaji, anatua kwa ubawa mmoja huu wa kushoto zaidi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni daktari, kama tulivyoona kwenye kisa kilichopita, kwa kuwa ni daktari ndo akasema kwamba mdidimizeni, usitupe kinywaji chako. Sasa ukiangalia vizuri kwenye maabara kule, sasa ukimzamisha yule, huu ubawa uliokuwepo juu, huu ndio ubawa ambao una neutralize ile poison iliyokuwemo, maradhi yaliyokuwemo kwenye mwili wake. Kwa hivyo ukitia huu, ukimdidimiza, ubawa wa pili unafuta ile sumu. Kwa hivyo huu ndio Uislamu. Kwa hiyo makafiri wafanye watakavyofanya, hawawezi kumtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawatoweza kumtangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama aya inavyosema, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu, wasidhanie kwamba hao waliokufuru wamemtangulia Mwenyezi Mungu, hakika wao hawawezi kumshinda. Tumalizie na nyingine ambalo nilipokuwa tunasimulia visa hivi, kuna mmoja akasema simulia na kisa hiki katika surati Rahman, maraja albaharaini
Yaltaqiyan, yaltaqiyan,
yaltaqiyan, halafu inasemaje ya mbele,
bainahuma barzakh la yabghiyan.
bainahuma barzakhun, kwamba Mwenyezi Mungu amejalia baharaini, bahari mbili, yaltaqiyan, mito inakutana. Tumeelewana eh? Lakini Mwenyezi Mungu akajalia kwamba hayachanganyiki maji yale. Tushazungumza nadhani, au kama hatujazungumza tuna ni kitu kipya, lakini nadhani si kitu kipya. Angalia katika delta ya mto Nile. Mto Nile umetoka zake chini huko Uganda, ukapita Sudani, ukapita wapi, unamwaga maji kwenye Mediterranean Sea. Hapa ndio mito, bahari mbili zinakutana. Mto Nile unakutana na Mediterranean Sea. Maji mawili tofauti. Maji haya ni maji matamu, haya maji ya chumvi.
Lakini kumbe maji haya hayachanganyiki. Unaona kabisa kwamba baadhi ya ile mikia ile, kwa sababu pale pana delta, si ndio? Wale walisoma geography, pana delta pale, ile mikia ya mto Nile huu na huu na huu umeingia ndani kabisa kule katika Mediterranean Sea. Samaki wa maji ya chumvi, tasi, changu, chewa, sijui papa na nani, basi wanakuja wakigusa tu pale kwenye yale maji yaliyoingia ndani katika bahari, basi wale samaki wanageuza wanarudi kwenye bahari yao ya maji ya chumvi. Kama ambavyo hawa samaki wa maji ya matamu haya, maji ya mto, akina vitoga, kambare, perege, sijui sato na nani, hawa nao pamoja na kwamba wako ndani ya Mediterranean Sea, lakini hawatoki wakapeja wakaingia kwenye maji ya chumvi, hawawezi. Jamani, tumeelewana? Hiyo ndo challenge ya Qur'an takatifu. Sasa Mwenyezi Mungu kasema, makafiri wakafanya uchunguzi wakagundua. Ndio maana maprofesa wengi sasa hivi wanakuja kusilimu kutokana na tafiti wanazozifanya juu ya hizi aya za Qur'an. Sasa kituko kimoja kimetokezea. Kuna mto Amazon huko Brazil, Amerika Kusini chini huko. Amazon unamwaga maji yake katika bahari gani? Atlantic Ocean. Tumeelewana eh? Kwa mto Amazon umetoka kwenye milima hii ya, yani ni Andes na nani, sababu Rocky iko juu kule kaskazini. Kwa hivyo unamwaga maji ndani ya bahari hii ya Atlantic kuelekea magharibi ya Afrika huko. Kumbe kuna mkondo mmoja ambao umeingia ndani zaidi ya maili 1 mpaka maili 2. Ni mkondo tu, lakini pana maji matamu. Lakini maji hayo matamu yamo ndani ya maji ya bahari. Tumeelewana eh? Sasa ikawa inapita meli kwa mbali kidogo, na hapa karibu na mkondo, jamaa yuko ndani ya huu mkondo, kaishiwa maji. Kwa hivyo wakawa wanazungumza kwa sign wenyewe, aidha wanawashiana taa au kwa muzi. Huyu alikuwepo hapa anamwambia mwenzie, tafadhali tunaomba mtusaidie maji, tumeishiwa. Ile meli iliyopita mbali akampa message kwamba kuna lugha ya Kiingereza ilitumika pale nzuri sana, kasikiwa yote. Okay, tosa ndoo yako hapo hapo ulipo. Tumeelewana eh? Huyu akaona anafanyiwa joki, hapa tuko kwenye maji ya chumvi, wewe unaniambia nitose ndoo yangu nipate maji. Anamwambia tena, nakwambia tosa ndoo yako hapa. Wenyewe wana sheria zao kwamba kama unamnyima maji mwenzio basi ana haki ya kukulipua. Huyu akamwambia nitakulipua kwa kuninyima maji, unavunja sheria za kimataifa. Akamwambia tena, kwambia kaski wa bucket, tosa hiyo ndoo yako hapo. Yule bwana akatosa kuja kunywa maji matamu ndani ya maji ya chumvi. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo bado Mungu kule anasema wama utitu minal ilmi illa qalil, hamkupewa elimu isipokuwa ndogo sana. Kwa hivyo kuna maabara ambazo picha hizi wameziweka ili watu waone juu ya uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana inawaambia kwamba makafiri wasidhanie kwamba wametangulia kwa tafsiri zote mbili, kutangulia kwamba wanaweza kumkimbia Mwenyezi Mungu hawapati tena, innahum la yu'jizun. Kutangulia kwamba wako well advanced kuliko Uislamu, kuliko mtume, kuliko Mwenyezi Mungu, innahum la yu'jizun. Nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hivyo wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Aya mbele, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Mbona sipaona? Aduwallahi wa aduwakum, naam. Wa akharina min dunihim la ta'lamuhum la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wama tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Aya hii Katika vita vya Kiislamu tulizungumza kuhusu yule shekha ambaye aliwahi kushiriki vile vita vya Israel na Misri. Aya zilikuwa zinawashajisha, tukiacha ile ya mwanzo, walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansuruna wa inna jundana lahumul ghalibun, hakika majeshi yetu ni yenye kushinda tu. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo hizi ni aya ambazo walikuwa Waislamu zinawapa motisha, zinawapa ari katika vita. Kwenye aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, basi waandalieni, wa a'iddu lahum, waandalieni wao makafiri, mastata'tum min quwwa, nguvu zozote zile mnazoweza, mnazoziweza katika nguvu zenu, mastata'tum min quwwa. Angalia Qur'an, waandalieni nguvu zenu zote, lakini Mungu akakhasisisha sasa, akasema wa min ribatil khayli. Tumeelewana eh? Sasa Mungu akasema waandalieni nguvu zenu zote mnazoziweza, lakini kwa nini akaspecialize akasema na mafarasi yaliyofungwa, wa min ribatil khayli. Tumeelewana jamani? Hapa pana taamim na khusus, huku Mungu amegeneralize chochote mnachoweza, lakini akataja hasa wa min ribatil khayli, na mafarasi yaliyofungwa. Ukirudi kule unaikuta uslubu kama huu, tanazzalu malaikatu, huteremka malaika katika usiku ule Lailatul Qadri, au sivyo? Lakini na nini? Waruhu fiha, na malaika Jibril. Kwani malaika sa Jibril haingii kule tanazzalu malaika? Hoja mmefahamu jamani eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokihasisi kitu, kwa sababu malaika wote wanateremka siku ile, tanazzalu malaikatu, lakini akasema pale waruhu fihi biidhni rabbihim. Jibril ametajwa peke yake, pamoja na kwamba yeye vile vile ni malaika. Kwa hivyo hapa majifarasi haya ni katika hizo nguvu za Waislamu, tumeelewana eh? Lakini wakawekwa peke yao, wa min ribatil khayli, katika hizo nguvu pamoja na mafarasi yaliyofungwa. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, turhibuna bihi, muwatishie muwatishie kwa silaha hizo na mafarasi hayo, aduwallahi wa aduwakum, muwatishie maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui wenu nyinyi. Tumeelewana eh? Mpate kuwatisha. Ina maana hapa zaidi kwa hayo mafarasi hayo. Allahu wa akharina min dunihim. Kwa hivyo muwatishe kwa hayo mafarasi yaliyofungwa, muwatishe kwa hizo silaha mlizoziandaa kwa ajili yao, muwatishe aduu wallahi wa aduwakum, maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui wenu. Wa akharina min dunihim, na wengine wasiokuwa wao. Wa akharina min dunihim, na wengine wasiokuwa wao ambao nyinyi la taalamunahum, wengine wasiokuwa wao nyinyi hamwajui, lakini Mwenyezi Mungu Allahu ya'lamu. Kuna maadui ambao nyinyi hamwajui na pengine wamo humo humo miongoni mwenu, wale wanafiki wale, lakini Mwenyezi Mungu anawajua. Kwa hivyo Allahu ya'lamu. Lakini wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, na chochote mnachokitoa, chochote mnachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wama tunfiqu min shay'in, na kitu chochote kile mnachokitoa fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi hamdhulumiwi. Yuwaffa ilaikum wa antum la tudhlamun, mnarejeshewa. Wa antum la tudhlamun, hali ya kuwa nyinyi hamdhulumiwi hata kidogo. Katika kisa ambacho baadhi ya wafasiri wamekitia, mwaka wa 14 Hijiria, Wakati huo mtawala ni Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume ametawala Maka miaka 13 na Madina miaka 10. Kwa hivyo Mtume amekufa mwaka wa 10 Hijiria, si ndio? Akaja Abubakar Siddiq yake miaka 3 tu, kwa hivyo akafariki mwaka wa 13 Hijiria. Kwa hivyo mwaka wa 14 tupo kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Katika mwaka huu Sayyidina Umar bin Khattab anaendeleza kazi ambayo tayari ilikuwa imefanywa kubwa na Sayyidina Abubakar Siddiq. Miongoni mwa kazi hiyo ni kwenda kuwapiga vita Warumi. Tumeelewana eh? Warumi kapigana na Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini sasa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anakwenda kupambana na Wafursi. Kiongozi wao jitu moja khabisi kweli kweli, Rustum. Tumeelewana eh? Huyo alikuwa na azma kubwa kwamba atakuja kuipiga dola ya Kiislamu. Kwa hiyo Sayyidina Umar bin Khattab akaona amwahi yeye. Tumeelewana jamani? Sayyidina Umar bin Khattab akawa anaandaa jeshi kubwa. Allahu aalam, inasemekana kwamba vita hivi Wafursi walikuwa ni zaidi ya 100,000. Zaidi ya 100,000. Kuna riwaya kwamba 200,000, kuna riwaya 300,000, lakini zaidi ya 100,000. Sayyidina Umar bin Khattab Amirul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anhu akafikiria sasa, mani alladhi utihi rayat almuslimin, nani nimpe bendera ya Waislamu? Tumeelewana eh? Akaona mtafute mtu aliyekuwa madhubuti. Uteuzi wake akaona ampe uamiri Sayyidina Saad bin Abi Waqas radhiyallahu ta'ala anhu. Na kwa faida yako, hii ni kwa faida tu, tunamwacha uporo kidogo. Saad bin Abi Waqas alikuwa ni katika masahaba wakubwa, lakini katika daraja yake huyu alikuwa ni katika kabila la Bani Zuhra. Bani Zuhra ni kabila la nani? Kabila la nani Bani Zuhra? Katika Maulid Nabii nadhani imetajwa kwamba Bani Zuhra ni kabila la Mama Amina binti Wahab, mama yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Bani Zuhra ni wajomba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Saad bin Waqas ametoka huku katika Bani Zuhra. Ana stori ndefu sana Saad bin Abi Waqas, ambaye yeye ndio aliongoza vita hivi vikaitwa Maarikatul Qadisiyya. Wamekwenda kwenye vita hivyo vya Qadisiyya kwenda kupambana na Wafursi. Ninalotaka kulisema, huyu Saad alipata mtihani. Jamani, tuko sisi tuko pamoja. Tumeacha tafsiri kwanza, tunaogelea kwenye pembeni kidogo, si ndio? Sababu hivi visa ndio vilitupa kufahamu zaidi tafsiri. Kwa hiyo Saad bin Waqas kwanza katika kusilimu kwake alipata mtihani. Kwanza, tofauti na masahaba wengine, anasimulia Saad bin Abi Waqas kwamba usiku mmoja amelala, faraaitu fil manami, nikaona mle usingizini, fa anni ghariqun, kama vile mimi nimezama, fi dhalami ba'dhuha fawqa ba'd, nimezama kwenye kiza kikubwa, mawimbi ya kiza yanapandana yenyewe kwa yenyewe, yani kiza totoro. Lakini mwisho wake anasema faraaitu alqamara, nikaona mwezi, faatba'atuhu, nikaufuata ule mwezi. Anasema nilipofika kwenye ule mwezi, kwenye nuru ya mwezi, sasa katoka kwenye kile kiza, tumeelewana eh? Fawajadtu fiha thalathatu nafar, nikawakuta pale pana watu watatu. Na nani? Zaid bin Haritha Ali bin Abi Talib, watatu nimemsahau, sijui alikuwa nani, nitamkumbuka baadaye. Zaid, Ali, sijui na nani wengine huyo. Anauliza, mundhu mata antum huna, mko hapa tangu muda gani? Tumeelewana eh? Wale wakasema mundhu saa, takriban saa moja. Alipofikia pale akazinduka. Tumeelewana? Asubuhi yake katika kuzunguka kwake akapata habari za utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nadhani umeona ile ndoto ilivyokwenda kwamba alikuwa kwenye kiza, katoka minadhulumati ila nur. Basi yule fatajaha ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda kule, wale aliowakuta usingizini kawakuta pale. Tumeelewana eh? Akawakuta wale wameshaslimu. Kwa hivyo na yeye akaslimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Kwa hivyo akawa anajifakharisha kwamba ana minas sabiqina fil Islam, mimi ni katika wale waliotangulia katika Uislamu, hakuna waliotangulia isipokuwa watu watatu au wanne, ndio kauli yake, watatu au wanne. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib, Zaid bin Haritha na mwingine sio alikuwa nani yule, lakini katika mwanzo tunajua akina Sayyidina Ali, Mama Khadija, akina Abubakar Siddiq, nadhani alikuwa watatu Abubakar Siddiq. Tumeelewana eh? Kwa hivyo Zaid bin Haritha, Abubakar Siddiq na Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo huyo ndio Saad bin Abi Waqqas, kusilimu kwake ndio huko. Lakini akapata mtihani mwingine. Aliposilimu mama yake hakutaka asilimu. Kwa hivyo akamwambia Saad bin Abi Waqqas, kwa sababu huyu ndo anatupeleka kwenye hii aya hii, wa a'iddu lahum. Tumeelewana jamani? Tunamzungumza Saad kwa sababu ndo anatupeleka kwenye aya wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Aliposilimu Saad, mama yake akatikisa kibiriti, akamwambia, ya Saad, la ada'anna at-ta'ama wash-sharaba hatta takhruja min dinika aljadid, mimi nitaacha kula, nitaacha kunywa mpaka utakapotoka kwenye hii dini yako mpya. Saadi akadhania mamake anatania. Tumeelewana eh? Kaambia nimekusikia. Lakini mama mtu kumbe alikuwa serious. Akaanza kuacha kula na kunywa, mgomo. Tena alimwambia Saadi, nitaacha kula, nitaacha kunywa mpaka nife, moyo wako utajaa huzuni na watu watakucheka kwamba umeacha mamako nimekufa kwa sababu ya upuuzi wako. Tumeelewana eh? Saadi alipoona hali ya mamake inabadilika sasa, akaona kweli mimi ndo nirudi kwenye ujahili kwa sababu ya mama. Akenda akampashua mamake, akampasulia, ya umma wa in kana laki alf nafsi, hata kama wewe ungekuwa na roho 1000, fatakhruju minki wahidatan ba'da wahida, wahidatun ba'da wahida, ikawa zile nafsi zinatoka mwilini mwako moja baada ya moja, basi lan atruk min dini shay'a, mimi siwezi kuacha chochote katika dini yangu hii mpya, nishakwambia. Sasa wewe amua mwenyewe. Tumeelewana jamani? Huyo ndo Saad bin Abi Waqas. Ikateremka aya ya kumsupport. Aya kule nadhani katika Luqman inasemaje ile kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia juu ya kuheshimu wazazi wawili mwanzo mwanzo, lakini wa injahadaka, hapo ndo kwenye mahali shahidi, hao wazazi wawili hao, wa injahadaka litushirika bima laisa laka bihi ilmun fala tuti'huma, watakapokupiga vita wewe, watakapokulazimisha wewe ili unishirikishe mie Mwenyezi Mungu na chochote kile, basi fala tuti'huma, Unaweza kutafuta Suratul Luqman, nadhani aya 14 kama utaiona. Tumeelewana eh? Kama hao wazazi wawili watakulazimisha wewe ili unishirikishe mimi kwa jambo lolote lile, basi fala tuti'huma, mpaka aya zilipomalizika. Kwa hivyo aya hizi zilipoteremka, kule aya nadhani inaanza waqadha rabbuka alla ta'budu ila iyyahu, ndio aya ilivyoanza hiyo, wabilwalidaini ihsana, halafu inakwenda mpaka pale tulipofikia. Kwa hivyo hii sio kwa Saadi tu, na wewe ulikupo hivi sasa, mzazi wako anapokutaka wewe ufanye jambo la kumuasi na kumkadhibisha Mwenyezi Mungu, fala tuti'huma, hata kama watakuwa baba na mama wote wawili. Kwa hivyo unapewa unga huu bwana, nenda peleka pahala fulani na kusubiri jamaa, kuna kitita kule, fala tuti'huma. Tumeelewana jamani? Na mengine mengi mfano hayo. Kwa hivyo mzazi anapokuamrisha ovu ambalo Uislamu umelikataza, fala tuti'huma, usiwatii wazazi hao. Kwa hivyo huyu ndio Saad bin Abi Waqqas. Kwa hivyo katika aya yetu hii, huyu Saadi alipokuwa anaondoka sasa Madina, Amirul Mu'minin Umar bin Khattab anakuja kumwaga, lakini la kwanza kabisa alilomwambia, anaambia ya Saad, la yaghurannaka an qila laka anta khalu nabii sallallahu alaihi wasallam. Angalia ujumbe huo. Wewe Saadi, wewe isikutie nini? Isikubabaishe. La yaghurannak, isikupotoshe hii wewe kuambiwa kwamba eti wewe ni mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana jamani? Angalia, huo ni Sayyidina Umar anampa nasaha kabla huyu hajaondoka kuelekea vitani. Meseji nzito na ndefu kidogo, lakini miongoni mwa hayo anamwambia isikutie wewe sio jeuri wala kiburi, lakini isikubabaishe, isikupotoshe kwa wewe kuambiwa kwamba ni khalu nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika nasaha zake anaambia hakuna nasaba, hakuna mapenzi baina ya mja na Mola wake ila kwa kumcha Mwenyezi Mungu. Nimekupa jeshi na kuaminia, inshallah tawakkal ala Allah. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Hapa Waislamu wamejiandaa kwa kila walichoweza katika nguvu zao, lakini kuna hawa ribatil khail, mafarasi yaliyofungwa. Inasemekana jeshi la Qadisiyah la Saad bin Abi Waqqas lilipokwenda kule, na katika vitabu vya tarehe ya Kiislamu Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu anaitwa Batlul Qadisiyah, the hero of Qadisiyah, yeye ndio shujaa, jinsi alivyolipanga jeshi lile kwa tactics. Kwa hivyo miongoni mwa hizo silaha walizotumia, mastata'tu min quwwa. Saad alipofika akaangalia ukubwa wa jeshi la makafiri na kama kawaida udogo wa jeshi lao, lakini aya zinamwambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kwa hivyo kwanza wakatanguliza mafarasi yao yale, lengo nini? Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, kuwatisha maadui wenu na maadui wa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana jamani? Mpate kuwatisha maadui wenu na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa akharina min dunihim, na wengineo wasiokuwa hao ambao nyinyi hamwajui, Mwenyezi Mungu anawajua. Lakini inasemekana katika hizo ma-RPG waliotumia Waislamu, kwanza wakawazunguka wale makafiri wakaweka kati. Tumeelewana? Baada ya kuwazunguka sasa, wakaanza kutumia hizo mastata'u min quwwa walizoweza, wakafanya matakbir na matahalil kwa sauti kubwa kweli kweli. Tahlil, takbiri ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, huku masauti yanatoka.
Na huku tahlil, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, huku subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Hizo nikawa ni mastata'u min quwa, silaha walizoweza miongoni mwao. Basi wale Warumi pamoja na wingi wao na ukubwa wa jeshi lao wakachanganyikiwa. Basi Waislamu wakawa waingia na mori kweli kweli, wakapambana na Warumi kisawa sawa. Wafursi wale, samahani nataja Warumi kwa sababu tumewazoea sana. Hawa ni Wafursi. Kiongozi wao Rustum, yeye wa mwanzo kukimbia na kurejea nyuma, akaona kukaliki. Allahu alam, inasemekana waliwaua zaidi ya 30,000. Walikufa Wafursi zaidi ya 30,000, baadhi ya vitabu vinasema na Rustum wao. Tumeelewana jamani? Kwa hivyo tumerudi huko kwa hii aya yetu, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Na hii ndiyo tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Abubakar Siddiq, wakenda kwenye vita, basi yauduna mastata'u min quwwa lilkafirin, walikuwa wanajiandaa kwa nguvu zote walizokuwa nazo. Hapa pa kutumia makelele wanatumia. Kuna vita moja Waislamu walikuwa wachache, basi wakakubaliana wale na makafiri kwamba tupiganeni kesho. Tumeelewana? Basi jeshi moja likatoka katika lile jeshi lile lile, kundi likatoka, mbinu hizo. Kwa hivyo alfajiri, wakati Makureshi wale makafiri wamejipanga Warumi, lile sasa likawa linakuja jeshi likatimua vumbi kweli kweli. Hawa wakaona kwamba hili jeshi jipya linakuja, mavumbi hawaoni kitu. Tumeelewana? Warumi wameingia mitini, wakawapiga kijinga kweli kweli. Kumbe jeshi ndio lile lile, ila wametumia tactics, mbinu za kivita. Kwa hivyo hii ndio waaiddu lahum mastata'tum min quwwati, waandalieni makafiri chochote mnachoweza katika nguvu zenu. Wa min ribatil khayli, lakini zaidi na haya mafarasi yaliyofungwa. Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ili muweze kuwatisha maadui wenu na maadui wa Mwenyezi Mungu. Wa akharina minhum wa akharina min dunihim, na wengineo wasiokuwa hao, hao ambao la taalamunahum, nyinyi hamwajui. Allahu ya'lamuhum, Mwenyezi Mungu wao yeye anawajua. Mwenyezi Mungu anasema wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, na chochote mnachokitoa, hizo nguvu zenu, uhai wenu, mali zenu. Wama tunfiqu, chochote kile mnachokitoa, min shay'in, katika vitu vyenu hivyo, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, basi yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun, yuwaffa, mtarejeshewa, mtalipwa, mtalipwa kwa mlichokitoa, wa antum la tuzlamun, na nyinyi hamtodhulumiwa na chochote kile. Nadhani aya iko wazi. Kwa hiyo aya inawashajisha Waislamu. Hii aya haikuja kwamba ni hasa kwa Mtume Muhammad na maswahaba zake, lakini sote tunaambiwa, na wewe Muislamu wa zama za leo, unachokitoa kwa nafsi yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yuwaffa ilaika, Mwenyezi Mungu atakurejeshea, wa anta la tuzlam, na utodhulumiwa. Sawa na ile aya kule, wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Wama tuqaddimu lianfusikum min khairin, chochote mnachokitoa kwa nafsi zenu katika mambo ya khairi, tajiduhu inda Allah yuwaffa ilaikum, mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwa khairan, kikiwa bora, wa a'dhama ajra, na tenye malipo makubwa zaidi. Kwa hivyo tunashajishwa Waislamu, chochote unachokitoa, na huu ndio mwezi mzuri wa kutoa, shahru Ramadhana almubaraka. Kwa hivyo tutoweni fi sabilillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa antum la tuzlamun, na hamtodhulumiwa chochote kile. Na tunakuta masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao ndio Kabisa katika al-infaqu fi sabilillah. Leo tunashuhudia kwamba watu wamekuwa wabakhili, watu wamekuwa wachoyo, watu hawawezi kutoa fi sabilillahi, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanajua kwamba la, wale ombaomba watapita wale, basi mtu kisha chenji chenji 500 500 kishaziweka, mtu kachenji 500 kazidi 1000 kishazichenji. Anakuja mtu mwenye dhiki katika mwezi huu, basi anampa 500, atakwenda kununua nini 1000? Lakini shauri ya shetani, istahwadha alaihim shetani, shetani amewatawalia, anaona akitoa basi ataharibikiwa, akitoa atakaukiwa. Kumbe ukitoa ndio Mwenyezi Mungu unamkopesha na anakulipa. Na mara nyingi tumezungumza visa vya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu, akina Abdurrahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu, hao na wengineo walikuwa wepesi kwa kutoa. Kwa hivyo aya ni pilot kwetu, ni mwongozo ili tukopie mwenendo mzuri, ili tupate baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunaambiwa wama tunfiqu min shay'in fi sabilillah, na chochote mnachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu, yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun, hamto dhulumiwa hata kidogo. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Utachokitoa, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, mithqala dharra, na iwe ndogo kama punje ya mchanga, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, atakulipa. Lakini kwa shari vile vile, na iwe ndogo vipi, basi Mungu atakulipa. Kwa hivyo hamtodhulumiwa, wa antum la tudhlamun. Aya mbele Mwenyezi Mungu anasema ila wa injanahu lisalmi fajnah laha watawakkal ala Allah. Fajnah laha watawakkal ala Allah innahu huwa samiu alalim. Wa injanahu lisalmi, lakini hao wasiokuwa Waislamu, janahu lisalmi, ittajahu, dhahabu biha, iwapo wataelekea kwa ajili ya kutaka salami, kutafuta amani, wanataka suluhu. Wa injanahu lisalmi, basi Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, anamwambia fajnah laha, na wewe elekea kwenye hiyo amani. Aya dalili kwamba Uislamu haupendi vita. Kwa hivyo hata kama ni makafiri, lakini watakaponyanyua bendera zao kwamba tufanyeni suluhu, basi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fajnah laha watawakkal ala Allah, na wewe elekea kwenye hiyo sulhu na mtegemee Mwenyezi Mungu. Na hili tumeliona practical kwa vitendo katika sulhu ya Hudaibia, ambapo Makureshi wakaelekea kwenye sulhu, wanaelekea kwenye amani, basi na Waislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali. Na kwa kweli mkataba ule wa Hudaibia ukatiwa saini, mkataba ambao draft yake kama tulivyosema mara nyingi ukiwakandamiza Waislamu, lakini Mtume akaelekea kwenye amani ili wapate kupumzika na vita. Kwa hivyo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tunaambiwa na sisi ummati Muhammadin kwa jumla, kwamba wasiokuwa Waislamu, wa injanahu lisalmi, wakikimbilia kwenye kutafuta sulhu, amani, fajnah laha watawakkal ala Allah, na wewe elekea kwenye amani, lakini mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu huwa samiul alim, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia tena ni mwenye kujua kwamba hawa wako serious au wanajoki. Mungu anasikia yale wanayosema. Nadhani tumeelewana. Kwa hivyo aya iko wazi, Inahimiza amani, amani baina ya mtu na mtu, amani baina familia kwa familia, amani kabila kwa kabila, amani, amani, amani. Leo nilikuwa nasikiza BBC ya asubuhi ile, Amka na BBC. Umoja wa Mataifa unafanya tathmini ya mataifa ambayo hakuna amani. Wametaja takwimu za wamekufa watu wangapi? Syria, Yemen, Ethiopia, Somalia, sasa hivi kuna Ukraine. Wametaja takwimu humo watu wangapi wamefariki. Tumeelewana? Hawa wangekumbuka ile aya kwamba mwenzako akikimbilia kwenye amani basi na wewe ikimbilie. Lakini wengi wanaona mtu akitaka amani basi huyu kashindwa, kisha kuwa bwege. Lakini hawajui kwamba hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ingelikuwa watu wote wanatoa muhimu kwenye dialogue, majadiliano. Na ndio maana waliojua Umoja wa Mataifa nani hawa wote wanazungumza kwamba pawepo watu wakae mezani, ndio dialogue yenyewe. Kwa hivyo lolote lile nataka dialogue, na mwisho wake tutafikia reconciliation, makubaliano kwamba basi tunaacha kwa madhumuni A, B, C, D. Nadhani tumeelewana jamani. Kwa hivyo huo ndio Uislamu. Kwa hivyo haya yanafanyika leo haya, Umoja wa Mataifa unajidai kwamba ya kwao. Jamani, mkaeni mfanye dialogue, mfanye negotiation. Hizo ndio terminology zao hizo. Fanyeni dialogue, negotiation, mpate reconciliation. Haya yametamkwa na Uislamu. Watu wakikimbilia kwenye amani, basi fajnah laha, na wewe elekea huko huko. Watawakkal ala Allah, na mtegemee Mwenyezi Mungu. Kama anafanya khiana, Mungu anajua. Na tutakuta mbele aya, wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Kwenye huo wakati wa majadiliano, iwapo watataka kukufanyia wewe khiana, basi fa inna hasbaka Allah, jua kwamba Mwenyezi Mungu anakutosha. Tutakuja kuikuta aya hii baadaye. Jamani, tumeelewana? Kwa hivyo haya mambo yanapigwa na ile ile aya kwamba wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yujizun, hawana ambacho sasa hivi watakifanya ikawa eti ni kitu kipya kabisa kwa Uislamu. Kwa hivyo aya inasema wa in janahu lisalmi fajnah laha watawakkal ala Allah innahu huwa samiu alalim. Na iwapo watakimbilia, wataelekea, watachangamkia katika kutafuta amani, basi na wewe Mtume na nyie Waislamu, fajnah laha, na nyie kimbilieni amani hiyo, watawakkal ala Allahi, na mtegemeeni Mwenyezi Mungu, innahu huwa samiul alim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia, Mwenyezi Mungu na vile vile ni mwenye kujua kila kitu. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Aya inafunga kabisa, manake pengine Mtume angelikuwa na shaka, lakini je, tukitia mkataba huu hawa hawezi kuja kunigeukia baadaye? Hii si hadaa unanifanyia hawa. Sasa Mwenyezi Mungu keshamtoa hofu hao ambao mnataka kukimbilia amani. Wa in yuridu an yakhda'uka, kama iwapo watataka eti wakufanyie hadaa wewe, fa inna hasbaka Allah, basi ujue wewe anakutosha Mwenyezi Mungu. Hasba kule tunasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu anatosha kabisa, na yeye ni mlinzi aliyekuwa bora zaidi. Jamani, tunaelewana pamoja? Kwa hivyo aya hii inamtoa shaka Mtume kwamba hata kama pengine wao watakuwa na hii sulhu ya mdomoni tu, lakini haipo nyoyoni, wanataka kukuhadaa, basi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in yuridu alkafiruna, haipo alkafiruna, tumeitia sisi, Wa in yuridu lkafiruna, na iwapo watataka hao makafiri. Aya inasema an yakhdauka, eti wakuhadae wewe, wakudanganye wewe, basi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiwe na hofu yoyote ile, fa inna hasbaka Allah, hakika Mwenyezi Mungu anakutosha. Na tumeona jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amemtosha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika majaribio mengi ya kumua. Tumeona jinsi ambavyo wasiokuwa Waislamu wametaka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika matukio mengi kabisa, lakini hasbuhullah, mlinzi wake anatosha kabisa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi tunasema hasbunallah, anatutosha sisi Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo ni'ma alwakil wa ni'ma nasir. Tunaelewana jamani? Kwa hivyo aya zinaongoza katika kumtegemea Mwenyezi Mungu mia kwa mia. Tumeona yule Batlul Qadisiyya Saad bin Abi Waqas katika vita vile vikubwa, jeshi kubwa, lakini wamemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu amewatosha. Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, na watapotaka kukuchezea wewe, watakapotaka kukufanyia hadaa, basi ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakutosha. Miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye, huwa alladhi, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye ayyadaka binasrihi, amekuunga mkono, amekusupport kwa msaada wake, kwa nusura yake. Mwenyezi Mungu amekuunga mkono. Ayyadaka, ta'yid ni kuunga mkono kitu badala ya kumvunja moyo. Kwa hivyo ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye huwa alladhi ayyadaka, amekuunga mkono wewe, binasrihi, kwa nusura yake, lakini vile vile wa bil mu'minin, pamoja na Waislamu. Ilikuwa raha ingesomeka huwa alladhi wa bil mu'minin ayyadaka binasrihi. Tumeelewana eh? Ndio hiyo taqdim wa ta'khir. Ingesomeka hivyo kwamba huwa alladhi wal mu'minuna ayyadaka binasrihi, wewe na waumini hao Mwenyezi Mungu amekuungeni mkono katika masuala yenu mengi sana. Lakini huwezi kuchange aya, la tabdila likalimati, si ndio? Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila likalimati. Maneno yamekamilika, yametimia, na kwamba hakuna wa kubadilisha. Nimesikia kuna kauli sasa hivi Pope tumemzea sisi Pope John Paul, lakini sasa hivi sijui Pope anaitwa nani. Nasikia amechagua jopo la maaskofu wafanye amendment kwenye Biblia kwamba imepitwa na wakati. Tumeelewana eh? Hilo lipo, hilo lipo kwamba amechagua jopo la maaskofu wafanye amendment, kwa maana mabadiliko katika Biblia, dalili kwamba si kitabu cha mwanadamu, ni cha Mwenyezi Mungu, astaghfirullah. Kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu kimekamilika, la mubaddila likalimati, hakibadilishwi hata kidogo. Na Mwenyezi Mungu amekipa insurance, inna nahnu nazzalna alqur'ana wa inna lahu, mbona tuko wazito hii jamani, wa inna lahu lahafidhun. Mungu anasema kwamba hakika tumeiteremsha hii Qur'ani na kwa kweli sisi ni wenye kuilinda. Kwa hivyo mbinu zote zinazofanywa kubadilisha hii Qur'ani hakuna atakayeweza, kwa sababu insurance guarantee min Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa vitabu vingine ni vitabu vya wanadamu, lakini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuunga mkono wewe pamoja na Waislamu. Aya inasema Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah, iwapo wasiokuwa Waislamu watataka eti kukufanya wewe hadaa, basi fa inna hasbaka Allah, elewa kwamba wewe anakutosha Mwenyezi Mungu. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, yeye ndio aliokuunga mkono pamoja na Waislamu wengine kwa kukupa nusura yake. Lakini kubwa zaidi, waalafa baina qulubikum, si ndio jamani? Waalafa baina qulubihim, waalafa baina qulubihim, ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeunganisha nyoyo zao. Na hapa moja kwa moja kwenye sababu nuzuli aya, Allahu alam, wanasema hii inarudi kule kwenye vita, kwenye yale mahusiano baina ya Aus na Khazraji. Tumeelewana jamani? Tunakumbushana tena kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipohamia Madina, falamma hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min Makkah al-Mukarrama ila Madinati Munawwara, falamma wasala fil Madina, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasili Madina, mambo matatu ndiyo priority. Ndio priority, vipaumbele vyake. Mtume la kwanza kabisa, assasa masjidahu Masjid an-Nabawi, Masjid sharif. Mtume kwanza akaweka jiwe la msingi la msikiti wake, msikiti wa Madina. Lakini la pili, fa anshaa al-ukhuwa, alaqata al-akhuwiya baina al-muhajirina wal ansar. Tumeelewana eh? Hilo la tatu. Lakini la pili alileta udugu eh? Kwanza amejenga msikiti, pili akaleta udugu baina Aus na Khazraji. Na tumesema kwamba hawa walikuwa wanapigana. Nimekuta kwenye kitabu kimoja inasema innahum kanu fi udwan bi akthari min 120 sana, more than 120 years hostility, uadui zaidi ya miaka 120 Aus na Khazraji. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fa aslahu bainahum, Mtume akaja akaleta sulhu baina yao. Lakini jengine la tatu ndio hilo, akaleta udugu baina muhajirina na ansar. Tumeelewana eh? Yaani waliohama kutoka Makka waliohamia Madina, wakatakiwa kila Maka awe na ndugu yake wa Madina. Na tumekumbushana kisa cha yule sahaba Saadi bin Rabia, Allah kama alikuwa ndiye aliyekuwa ana udugu na ndugu yake muhajiri Abdurrahman bin Auf. Saadi bin Rabia alikuwa yeye ni Ansar, Abdurrahman bin Auf muhajir. Mtume katika kuwapa kila mtu ndugu yake wa kupanga, huyu akawa ndugu yake. Tunachotaka kusema kile ambacho huyu muansari alichomwambia ndugu yake wa kimuhajiri, ana aktharu ahlul madina malan, mimi ni tajiri mkubwa, ni mwenye mali nyingi katika watu wa hapa Madina, na nina wake wawili, chagua unayempenda katika wake zangu wawili hawa, hata utalika, ili niweze kumwacha, fatuzawijuhu anta, upate kumwoa wewe. Huo udugu wa Kiislamu. Lakini akaendelea, wa indi bustanani, na nina mashamba mawili, fandhur aya bustanaya habu ilaika, angalia wewe ndugu yangu wa kimuhajiri, ndugu yangu wewe kutoka Maka, huna kitu hapa, angalia shamba langu lolote kati ya mawili hayo unayotaka, basi kama unalitaka mimi nikuachie nikupe wewe. Jamani, tunaelewana? Kwa hivyo huo ndio udugu wa Kiislamu ambao umekuwa unahimiza. Kwa hivyo Aus na Khazraji, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa nao akafanza ile dialogue. Kwa nini mgombane hali ya kuwa nyote ni Waislamu? Wote nyinyi mnatoka kwenye tumbo moja, Aus na Khazraji. Leo kwa nini makabila mawili nyinyi mpambane? Akakaa na wakubwa wao wale, ugomvi ule ukamalizika. Kwa hivyo aya hii Haswa ni kwa ajili ya mkasa ule, Allahu alam. Inasema kwamba waalafa baina qulubihim, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye alafa baina qulubihim, ameziunganisha nyoyo zao wale Aus na Khazraj. Tumeelewana eh? Waalafa baina qulubihim, na ni yeye Mwenyezi Mungu aliyeunganisha nyoyo zao. Aya inaendelea kusema lau anfaqta ma fil ardi jamia ma alafta bainahum, laiti wewe Muhammad ambaye uliweza kupatanisha Aus na Khazraji, ingelikuwa si nguvu za Mwenyezi Mungu. Lau anfaqta, dhamiri ya mukhatabu anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwa dhamiri kwamba anahutubia Waislamu wote, lau anfaqtum, lakini dhamiri ni kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anaambiwa na Mwenyezi Mungu challenge hiyo, anampa changamoto, anaambia ya Muhammad, lau anfaqta ma fil ardi jamia, laiti ungelitoa vote viliomo katika ardhi, basi ma alafta baina nini? Ma alafta bainahum, ndivyo. Lakini lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakinna Allaha alafa bainahum, walakinna Allaha alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndiyo aliyeunganisha nyoyo zao. Bado tuko kwenye haya, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau anfaqta ma fil ardi jami'an, laiti ungevitoa wewe. Kumbuka nyuma kuna wa anfiqu, toweni toweni fi sabilillahi, kule wama tuqaddimu li anfusikum. Sasa hapa anapewa changamoto Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huku kuunganishwa nyoyo za makabila mawili haya Aus na Khazraji halikuwa jambo dogo kwa mwanadamu, si dogo. Mwenyezi Mungu anaambia kwamba lau anfaqta ma fil ardi jamia, ungevilitoa vote viliomo ndani ya ardhi. Watu wakafanya breakdown, uchambuzi wa hivyo viliomo ndani ya ardhi. Ina maana ya Muhammad, ungelitoa petroli, ungetoa gesi, dhahabu, shaba, tanzanite hiyo, lele, ungevitoa vote hivyo ili alau iwe fidia kwa uzito huu wa kupatanisha watu. Basi Mwenyezi Mungu anatoa challenge kwamba usingeweza kufanya hivyo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema lau anfaqta ma fil ardi, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta bainahum, usingeweza kuunganisha nyoyo zao, usingeweza kuunganisha nyoyo zao. Ma alafta baina qulubihim walakinna Allaha alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuziunganisha nyoyo zao. Innahu azizun hakimun, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni aziz, mwenye nguvu, na vile vile ni hakim, ana hekima kubwa sana. Tumewahi kuzungumza jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya miaka 120 kupita akaweza kuwaunganisha nyoyo zao Aus na Khazraji, wakarudia tena kwenye ile udugu wao asili. Tuliona jinsi ambavyo wasiokuwa Waislamu baadhi hawakuridhika na mwenendo huo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi, hawakuridhika na sulhu ile iliyopitikana baina ya Aus na Khazraji. Tuliona jinsi ambavyo yule Myahudi Shasu bin Qais alipoweza kwenda kuchochea pande mbili ili wakamatane, wapigane, na alifanikiwa. Watu wakarudi majumbani mwao, dalini kwao, wakachukua mikuki yao na mishale yao na mikuki yao na mapanga. Nyie hamtutishi, nyie nani? Tumeelewana eh? Kwa hivyo Mtume akapata habari ile kwamba watu wanakusanyika kwa ajili ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbia kuwapatanisha.
Sasa Mwenyezi Mungu hapa anamkumbusha kwamba wewe siye ambaye uliwapatanisha, walakinna Allaha allafa bainahum, alikuwa yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye ameunganisha nyoyo zao. Innahu azizun hakim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni azizi mwenye nguvu na hakim, ana hikma kubwa. Aya mbele, ya ayuhan nabii, ya ayuhan nabii, ewe mtume wewe, harrizil mu'minina ala alqital, wahimize waumini hao. Ya ayuhan nabii, si ndio? Kumbe ile nyingine, kumbe ya ayuhan nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, si ndio? Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nabiyu, basi wewe hasbuka Allah, anakutosha Mwenyezi Mungu, wa man ittaba'aka minal mu'minin. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam insurance nyingine hiyo. Kwa hivyo anapopambana na makafiri popote pale, ajue kwamba Mwenyezi Mungu anamtosheleza yeye peke yake. Mwenyezi Mungu huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Na ndio hapa ikaja vile vile kwamba ya ayuha nabiyyu hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, Mwenyezi Mungu anakutosha na wale waliokufuata wewe miongoni mwa Waislamu. Wale ambao hawakufuati wala wasikubabaishe. Na tumeona jinsi ambavyo Mtume alifuatwa na waliomfuata na wakamwasi waliomwasi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshinda. Ya ayuha nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, Mwenyezi Mungu anakutosha kabisa, na sio Mwenyezi Mungu tu, na wale watakaofuata miongoni mwa Waislamu. Ya ayuha nabiyu harrizil mu'minina ala alqital, ewe Mtume, harriz, wahimize, waharakishe, harrizil mu'minin, waharakishe Waislamu walioamini, ala alqital, juu ya kwenda vitani. Watu wasikae tu wamejipweteka, bali wahimizwe kwenda vitani. Lakini hapa tumalize na aya hii kwa leo. Mwenyezi Mungu anazungumza maneno mazito sana kwamba wahimize waumini kwenda vitani, kupigana vita. Wa in yakun minkum 20 sabirun, na mtakapokuwa nyinyi Waislamu mko 20 wenye kusubiri. In yakun minkum 20 sabirun, mtakapokuwa nyinyi Waislamu mpo 20, mpo hapo 20 walioamini wenye kusubiri. In yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu 200, iwapo watakuwepo Waislamu waliosilimu kikweli kweli wakiwa 20 wenye kusubiri hao sabirun, basi yaghlibu 200, wanawashinda 200. Resho gani hiyo? 20 kwa 200, resho gani hiyo? Waislamu wangapi wanawapiga kwa kuwapiga makafiri wangapi? 1 kwa 10. Sijui mimi si mtu wa mathematics, sijui. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaambia wa in yakun minkum 20 sabirun, watakapokuwepo miongoni mwenu wenye kusubiri 20 lakini wawe ni sabirun, basi hao yaghlibu 200, wanaweza kuwashinda 200 wasiokuwa Waislamu. Sawa sawa jamani. Lakini wa in yakun minkum miatun, na kama watakuwa wenye kusubiri 100 tu, yaghlibu alfan min alladhina kafaru, Wataweza kuwashinda 1000 miongoni mwa wale waliokufuru. Nadhani ipo jamani, tuko sawa? Kwa hivyo ina maana Mungu amewapa nguvu Waislamu kwamba Muislamu mmoja anaweza kupambana na 10. Sawa sawa jamani. Hii ilikuwa ni Waislamu wapate nguvu. Nimewahi kuona kwamba marehemu Mzee Abedi Amani Karume alikuwa anapenda sana kuisoma aya hii. Nimsikia mara nyingi sana kwamba wachache wanaweza wakawapiga walio wengi. Tumeelewana eh? Kama aya inavyosema pale, in yakun minkum 20 sabiruna, kama watakuwepo miongoni mwenu wenye kusubiri 20, yaghlibu 200, basi wanaweza wakawapiga 200. Wa in yakun minkum 100, wanapokuwa pengine wenye kusubiri 100, yaghlibu alfan, basi wanaweza kuwashinda 1000. Wepi? Minalladhina kafaru, miongoni mwa wale waliokufuru. Kwa hivyo 100 wanawapiga 1000. Kwa hivyo 1 kwa 10 vile vile, au sivyo? Basi yaghlibu alfan min alladhina kafaru, wanaweza kuwapiga 1000 miongoni mwa wale waliokufuru. Kwa nini? Biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu hawa ni kaumu ya watu ambao hawajui kitu. La yafqahun, hawaelewi, hawafahamu. Sasa kwa kuwa wao hawajui, la yafqahun, hawatambui kwamba hawa wenzao wanapigana fi sabilillahi, hawatambui kwamba wao wanapigana fi sabili taghuti, fi sabili shaitan. Kwa hivyo watakuwa wanakwenda tu mafamba mafamba, hawajui kwamba Waislamu wanapigana kwa mkakati kama ambavyo tumeona. Na nadhani kwa leo hii aya mbele hii aya mbele alana khaffafa Allahu ankum, hii tuiache, tuianze kesho, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu sasa siku zimebadilika. Alana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum dhafa, Mwenyezi Mungu sasa amekupunguzieni, amekupeni takhfifu kwa sababu mmejua nyinyi miongoni mwenu mna udhaifu. Kwa hivyo inshallah hii tutaianza kesho Mwenyezi Mungu akipenda, biiznihi subhanahu wa ta'ala. Al-Fatiha. Hey, tujachukua bado, ninapumzika kidogo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'ali qutri unsa wa dhakr. Rabbi wafiqna wafiqhum lima tarda wa fi'lan karama warziq halalan daima wa atqiya ulama nahdha bil khair wa nukfa kulla shar.
ربنا اصرف لنا كل شر واقنا
ذلك العيون
واقض عنا
ربنا كل ديون قبل أن تأتينا المنون واغفر استر أنت
وصلاة الله
تخشى المصطفى من بكتاب فيه بالناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفا وعلى الصحب والصحب الغرر. أحسنتم.